Bana, mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself na leo miguu yangu imedondoka pande za Mburahati Madoto. Na huyu unayemwona mbele ni mtoto wa aliyekuwa star maarufu kabisa nchini, namzungumzia marehemu Agness Masogange, na huyu ndo mtoto wake wa kike kama unamkumbuka vizuri, anaitwa Sania, na tumedondoka hapa, tumepokelewa na mashangazi zake ambao wamesema wao hawataki kabisa kuonekana na makamera na hawataki hata kuhusishwa na hawataki hata tusiwataje, yani wamekataa tusiwataje, ila mashangazi wake wako pembeni, kwa hiyo usiogope kumuona hapa. Sania, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Niamkie mimi.
Ah, shikamoo.
Marahaba, uko poa?
Eh.
Nimefurahi kukuona umependeza, umekuwa mdada, umekuwa. Niambie kwanza maisha ya shule yako vipi?
Kawaida.
Kawaida.
Mm.
Kawaida kwa staili gani? Magumu, ushazoea, mepesi?
Nishazoea kwa sababu nimeanza hapo toka form 1, alafu sasa hivi ndo namaliza.
Kwa sifahamu labda sasa hivi Sania yuko form ngapi?
Form 4.
Form 4.
Mm.
Unachukua mchepuo gani, ni kombi gani?
Biashara.
Biashara. Masuala ya bookkeeping, commerce, mathematics. Zinapanda sana masuala ya hesabu eh?
Eh.
Niambie somo gani kwako unalipenda zaidi kati ya masomo ya biashara?
Ah, masomo ya biashara napenda bookkeeping.
Bookkeeping. Na ndoto zako unataka uje kuwa mfanyabiashara?
Eh.
Mfanyabiashara nini?
Mhasibu tu nikae kwenye kiti cha kuzunguka.
Wewe. Tukae kwenye kiti cha kuzunguka.
Mm.
Wakati napiga story hapo umeenda ndani, shangazi zako ameniambia unapenda sana masuala ya sanaa. Na mimi nataka nijue unatamani siku moja uje kuwa labda msanii wa kuimba, uje kuigiza au uje kuwa kwenye sanaa gani ambayo unaitaka wewe?
Kuigiza.
Kuigiza.
Mm.
Mule mule alipopita marehemu mama yako unataka.
Eh.
Ndio amekuinspire sana, hakuna star mwingine ambaye unatamani kufikia kwenye level zake?
Amna. Yeye tu.
Ni yeye tu.
Mm.
Huwa unaangaliaga zaidi kazi zake.
Mm.
Ni ipi ambayo inakuvutia?
Movie yake ya Hukumu.
Hukumu. Na kipi ambacho kinakuvutia zaidi kwenye movie?
Eh, alivyokuwa tu anaigiza vyote mimi vimenivutia. Mm.
Sema ulikuwa mdogo sana eh?
Amna, nilikuwa darasa la saba, mkubwa.
Sema si ndio bado mdogo.
Awe mkubwa.
Ulikuwa mkubwa.
Eh.
Acha.
Mm.
Sania, kuna msanii yote ambaye aliahidi kwamba atakusupport kwenye masuala yako ya elimu kipindi kile cha msiba, na kama yupo ni nani ambaye anakusupport kwenye masuala ya sasa hivi kwenye masuala ya elimu ya shule?
So msanii ila ni direct, yani alikuwepo sijui naye anakaa huko huko Mbeya, sijui ni kiongozi wa Mbeya. Tulivyoenda kwenye msiba ndo akatangaza kwamba atanisomesha. Ila baadhi ya wasanii waga wananiunga mkono, labda nikiwa kama hivyo, nikiwa nataka kwenda shule, mambo ya vitabu nini. Mm.
Ni kama msanii gani ambaye anakuunga zaidi mkono au ambaye unawasiliana naye mara kwa mara au ambaye pia yupo karibu zaidi na wewe au na familia yako?
Irene Uwoya, Rami, hao.
Irene Uwoya huwa anasaidia kwenye nini zaidi?
Waga anatutumia hela, tukanunue vitabu. Nikirudi hivi shule ananikumbuka, ananisalimia. Mm.
Huwa ushapata bahati pia kuonana naye hata mara moja tangu hizi likizo zako zianze za kukaa nyumbani?
Kuonana naye bado sijawahi, ila tunaongea tu hivi kwenye simu basi.
Na mjapanga hata siku moja kuonana na Irene Uwoya?
Alipanga ila ndo kuna mambo mambo tu hivi alitokea, hatukuweza kwenda kuonana.
Sasa baadhi ya watoto wengi sana ambao wamezaliwa na mastaa nao pia wanakuwa mastaa. Ukizungumzia labda Paula Kajala yule, si unamfahamu eh? Paula Kajala, Sonia Mona Lisa, au Tiffah Dangote, mtoto Diamond. Vipi kwa upande wako, nawe unatamani kuja kuwa star kama alivyokuwa mama yako?
Kivipi? Sijaelewa.
Watoto wengi wa mastaa, wewe ni mtoto wa star, si ndio? Watoto wengine wa mastaa kama kina Paula Kajala, umeona mtoto kama labda Krish, mtoto wa Irene Uwoya mwenyewe, umeona mtoto wa Mona Lisa anaitwa Sonia, nao wote ni mastaa. Na wewe unatamani kuja kuwa star kama alivyokuwa mama yako siku moja?
Yaani kutamani kuwa star kama mamangu. Natamani si ndo mpaka nikianza kuigiza mimi nitakuwa star.
Sio lazima uigize star, una sehemu nyingi hata unaweza ukawa star kwenye biashara ambayo utakuja kusoma, unataka kuwa mhasibu, umesema unaweza kuwa pia star huko.
Natamani.
Unatamani kuwa star.
Ila mimi sitamani sana ni hivyo niwe star, ila natamani bidhaa yangu nitakayoiweka, sababu mimi ni mwanabiashara, ndo ijulikane sana basi.
Hapa nyumbani labda kwa mtu ambaye afahamu unakaa na nani, watu pia wanafahamu zaidi kuhusu wewe, wangetamani zaidi kujua labda na baba yako yuko na kama yuko yuko wapi, maana watu wengi hawamfahamu pia.
Ah, babangu anakaa huko Magomeni, mimi nakaa hapa Mburahati na shangazi yangu na mjomba wangu na ndugu zangu. Mm.
Shule mnafungua lini nyinyi?
Tarehe 5 mwezi wa 9.
Kwa tarehe 5 mwezi wa 9 unaenda zako shule.
Eh.
Ni boarding. Ukiwa shule kitu gani ambacho unamisi zaidi nyumbani?
Na miss tu makelele ya nyumbani, kuchokozana na shangazi zangu, niwachokoze basi.
Unataka kuchokoza shangazi zako jamani?
Eh.
Vipi support ya upande ndugu upande wa mama? Maana upo huku zaidi kwa shangazi ni wa ndugu upande wa baba, nao wanakusapoti, unawasiliana nao, mnasaidiana kwa namna moja au nyingine?
Eh, nawasiliana nao, wananisaidia.
Kama nani ndugu upande wa mama unasaidiana naye sana?
Eh, wapo wengi tu nawasiliana nao. Kweli.
Na mtaje tu mmoja ambaye hata kama anakuona naye ana feel proud na wewe bwana, mwanaye yupo unamzungumzia hapa.
Yupo Uncle Frank, mamkubwa Flora, mamkubwa, wapo wengi wengi tu.
Na hapo hapa Dar hapo Mbeya.
Wapo da.
Hapo Dar. Niambie, siku ya kwanza unaona bwana, unaambia huyu ndo mama yako alikuwa star kama hivi, ilikuwaje kwako?
Yaani
Yaani umeona baada ya kuona kazi yake ukamwambia leo ndo mama yako alikuwa star hapa nchini, kila mtu anamfahamu. Kwako wewe ulijisikiaje au ulionaje baada ya kuona hiyo kitu?
Nilisikia vizuri kwa sababu kwanza kabla hata sijamjua. Yaani kwanza kuna siku sijui tulikuwa tumekaa tunaangalia TV, nikamwambia shangazi yangu yule pale mweupe, nikamwambia hii mama mzuri ana mshepu. Akaniambia unataka kumuona huyo, unamjua? Nikamwambia ah, mimi simjui lakini mzuri. Ndio basi siku hiyo hiyo usiku akaja, ndo akaja akaniambia huyu mama yako, ndio basi nikafurahi.
Alikuja kabisa kukuona.
Eh.
Sania, mwezi wa 11 wa 12, form 4 mnafanya mtihani wa mwisho kumaliza kidato cha 4. Watanzania wangependa kujua labda umejipanga vipi katika hilo kwenye kumaliza mtihani wako wa mwisho form 4.
Mi nimejipanga vizuri, najipanga kusoma, niweze kufaulu, nisiwatie aibu wazazi wangu. Namuomba sana Mungu niweze kufaulu mtihani wangu wa mwisho. Siwezi kuahidi nitapata ngapi, ila namuomba Mungu nifaulu nipate cheti changu. Na naogopa zero tu basi.
Huwa matokeo yako huwa yanakujaga vipi? 1 1 nyingi sana, AA zinatawala au F F backbenchers nyingi sana?
Inategemeana na mtihani utakavyokuja.
Ila wewe umejipangaje?
Nimejipangaje? Si ndo kama hivyo nilivyokuambia, mimi najipanga, mimi kwa mimi hapa jitihada zangu nasoma ili mradi niweze kufaulu mtihani wangu. Ila ya Mungu mengi, siwezi jua Mungu alichoniandikia, ila naomba sana dua, wazazi wangu wazidi kuniombea. Matokeo yangu yawe mazuri, nisije nikawatia aibu.
Hautuahidi chochote kuhusiana na marks ambazo utazopata kama Tanzania?
Hapana, siwezi kuahidi hilo.
Wani, uitaki wani wewe?
Kuitaka naitaka, lakini siwezi jua Mungu alichonipangia. Kwa hiyo mimi naomba dua tu, yani matokeo yangu yawe mazuri, nifaulu basi.